Meno. Huyu bwana akaniambia kwamba nenda kamuone daktari wa mishipa ya fahamu, wale wanaitwa neurologist. Yule neurologist akanipachika kwenye mashine zake, akapiga piga picha zilivyotoka, akaniambia, Bwana Juma, huu mwili wako umechakaa. Nikamwambia umechakaa kwa vipi? Akasema unaona hizi pingili, sasa hizi za kwako kwa zimelika, ina maana zinanenguka nenguka, zikinenguka namna hiyo zinaminya ile mishipa ya fahamu inayopita. Nikamwambia ah, sawa, ni nini kimeleta hiyo? Akanambia hii bwana, kwa kawaida huwa inaletwa na uzee, lakini wewe kila nikikuangalia sikuoni kama ni mzee kiasi hicho. Kumbuka hii ni 1998, zamani kidogo. Nikamwambia sawa, kwa hiyo tunafanyaje? Akasema cha kufanya hapa bwana, itabidi uvae kola. Unaijua kola ile? Unavaa hapa unaning'inia nalo hili. Nikamwambia hii kola tutaivaa kwa muda gani? Akasema hii kola bwana, usifanye mchezo, tutaivaa daima. Nikamwambia sawa. Maana hii bwana ukifanya mchezo, akasema kwamba ukifanya mchezo kuna siku kichwa hicho kitakwenda upande, kitatoa begani, afu yatakuwa mashauri tofauti kabisa. Akawa amenitisha. Nikamwambia basi ngoja niende, alafu nitarudi unifanyie maarifa ya kola. Nikaenda nikamweleza yule rafiki yangu dentist, bwana rafiki yako kasema hivi. Yule akasema hii sio mambo ya kola, kola sio suluhisho. Suluhisho hapo ni lishe. Wewe bwana una utapia mlo. Mimi nikacheka kidogo. Utapia mlo mimi kwa vipi? Mimi nakula vizuri, nachagua chakula ninachokula. Yani kwamba mimi ni ofisa hapa BP, yani wananilipa hela za kutosha. Sasa utapia mlo mimi nitautoa wapi? Akasema utapia mlo ni ukosefu tu wa lishe mbalimbali mwilini ambazo zinaweza zikawa zimo kwenye chakula unachokula, ila mwili wako unashindwa kuzichakata na kuzisambaza vizuri, au chakula kinaweza kuwa kinaonekana kizuri kwa macho, lakini kumbe hakina zile lishe zinazotakiwa. Akawa amenishinda. Nikamwambia sasa tufanyeje? Akasema hapo bwana, cha kufanya itabidi utumie virutubisho. Sasa mimi kwa kuwa napenda afya nzuri, masuala mazima ya virutubisho nishayatazama sana. Tatizo langu ni kwamba ukienda dukani kutafuta virutubisho, yani vidonge vidonge vile vyakula vya vitamin, viko vingi mno. Sasa hata hujui kipi ni kizuri kwako na kipi ni sumu. Huyu bwana akanambia hapana, kuna kampuni wanaitwa Neolife, wao wametengeneza bidhaa ambazo wanasindika kutokana na chakula, yani wana extract kutoka kwenye chakula maalum. Kwa chakula hiki kitu tunachokula kama karoti hivi, wana extract ile. Sasa ukimeza ile inakuwa kama vile. Basi nikaanza kutumia zile bidhaa na kweli tatizo lile likaisha. Sasa hivi sina kabisa ile ganzi wala chochote. Na baadaye sasa nimekuja gundua kwamba tatizo ni kuwa hawa watengenezaji wa chakula wametupeleka mahali ambapo tunapata matatizo ambayo sio ya lazima. Chakula kinasindikwa, yani kinakuwa processed. Kwa mfano, mahindi yanakobolewa, kiini kile kinatolewa na pumba, wanalishwa nguruwe au sijui wanyama gani. Sisi binadamu ambao ni wajanja zaidi tunakula ule unga mweupe ambao hauna lishe kwa bahati mbaya, ila ladha yake ni nzuri kuliko dona. Unaona? Sasa kutokana na kutokula dona, kutokana na kutokula matunda ya kutosha, of course na matunda yenyewe siku hizi kama mnavyoona jinsi yanavyolimwa na jinsi yanavyokuzwa na mboga mboga za majani, yani ni shida tu. Ndio maana hawa jamaa wakaanzisha hizi lishe fidia, yani wana extract kutoka kwenye chakula, alafu ukitumia basi mwili wako unakuwa umepata fidia, yani umejazia kile ambacho kilikuwa kimepunguka. Kwa hivyo unapata lishe ambayo imekamilika na matatizo yako yote yanaisha. Kutokana na hii matatizo kama vile ya kisukari, moyo, joints, watu kuumauma, yote yanaondoka kwa kupata tu vidonge ukala kama lishe fidia ambazo zipo. Kwa hivyo ni vizuri kuanza kutumia hizi supplements wanaita jazio la chakula. Nimwache bwana amalizie upande wa vitabu.